Nimekuja hapa mwenzako na changamoto.
Shenzi wewe.
Yule shangazi ana roho mbaya kinoma noma.
Anaweza akakuchapa hata chuma, si unajua?
Kwa sasa atakuwa amempeleka wapi?
Yaani hakikisha hawachoropoki.
Sawa, nakuja, nakuja, nakuja.
Habari njema ni kwamba mpaka muda huu tayari bibie wa kuitwa Farida ameweza kujua na kubaini ya kwamba muhusika wa kupotea ama kutekwa kwa Kichinjile kaka yake ni nani, na amekwisha kumfahamu. Hivyo kinachofuata ni reaction tu ili aweze kuhakikisha kwamba anamrudisha kaka yake. Hili litawezekana kweli? Wewe kama shabiki unasemaje? Je, Farida kwa kushirikiana na Baby Supu watafanikiwa kupatikana ama kurudi tena uraiani kwa mwamba kabisa wa kuitwa Kichinjile? Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section, lakini pia usiache kusubscribe ili kujihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Baby Supu pamoja na tamthilia ya Mama wa Kambo, lakini pia unakuwa mwanafamilia halisi wa Benshizo. Basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi, lakini pia ili uweze kupata ama usipitwe na kila episode mpya, bonyeza sasa alama ya kengele hii hapo hivi, ili ukajihakikishie kila notification inapoingia, basi uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuiona tamthilia mpya ama episode mpya. Yes, sasa tuendelee na uchambuzi wa best scene zote ambazo zimeweza kutokea katika huu mzigo wa kuitwa Mama wa Kambo. Tunamuona Janeti mama wa Kambo ambaye anaendeleza ubaya na nafsi yake imekuwa mbaya siku zote, na mara nyingi anakuwa anafanya hayo yote kwa ajili tu ya ubaya kwa Benshizo ambaye alimpendea mali wala si mapenzi ya dhati. Sasa moja katika best scene kabisa ambayo imechezwa humu ndani ni ile scene ambayo Kichinjile ametekwa, na ametekwa na hawa wakora ambao wamempelekea moto balaa, wamempiga, ametoka damu, damu za kuzidi, mdomo wake unatema damu tu, wengine wanasema ni mchuzi wa nyanya. Sasa hii ni mbaya kwa sababu anapitia maumivu makubwa maskini ya Mungu, na hana msaada wote hapo alipo. Ila matumaini ni kwamba msaada u karibu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi kutokana na masimulizi ambayo amehadithiwa na huyu Mbilikimo ambaye ni mpenzi wa Kichinjile, basi kwa namna moja ama nyingine tunaiona hatima ya kupatikana kwa Kichinjile kwa kushirikiana tu na Baby Supu. Unajua itakuwaje? Kwa sababu Baby Supu ana usaidizi kutoka kwa Anti Bonge, Anti Kivuli, basi kwa namna moja ama nyingine lazima tu watashirikiana kupata suluhu ya kuweza kumsaidia Kichinjile. Lakini pia Anti Kivuli ameweza kumhakikishia Baby Supu ya kwamba zile karatasi ambazo ni dokumenti, hati muhimu za mali za baba yake zipo salama mikononi mwa rafiki yake, na uzuri ni kwamba wanapendana sana na rafiki yake kiasi ambacho wanahudumiana mpaka chakula. Hii inafurahisha sana. Hiyo nayo ilikuwa moja kati ya best scene ambazo zimeonekana humu ndani. Hivyo mzigo huu unaendelea kunoga hasa. Lakini best scene nyingine ni hii ambayo nakufungulia kodi hapa, hii ambayo Dr. Kanoni ameweza kumdaka bidada kuitwa Farida pale ambapo alikuwa akienda kwa madam kwa ajili ya kumfata Baby Supu, na amemdaka kutokana na kwamba alikuwa na kizunguzungu ama kitefutefu, na kizunguzungu hiki amekuwa akikisikia mara nyingi sana. Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri wa Mama wa Kambo unawahi kumsikia Farida hata akimwelezea madam ya kwamba anasikia kizunguzungu. Sasa naamini kama una D3 unaweza ukanielewa ya kwamba hicho kizunguzungu sababu zake hasa ni nini. Tunafahamu ya kwamba hivi sasa yupo kwenye mahusiano na Kanoni, lakini iko wazi ya kwamba hawajawahi kudate pamoja, hilo na kuwekea kwenye mabano. Lakini amini usiamini kwamba huyu bidada kuitwa Farida ana dalili zote za ujauzito. Sasa hatujui hiyo mimba itakuwa ni ya nani, na kama ni mimba imeingia saa ngapi? Mimi na wewe hatujui, lakini pia kama una guess la kwamba maybe hiyo mimba ni ya Dr. Kanoni ama whatever the case, hebu tuandikie maoni yako hapo hivi katika comment section ili tuweze kujua ya kwamba je, nani ni nani hasa, ili tuweze kubaini. Lakini pia hajashinda bado Farida pamoja na shoga yake, japo wanayafanya mengi makubwa.
Kwa ajili ya kuiumiza familia nzima ya Benshizo, lakini amini usiamini ni kwamba watashindwa na watoshinda. Karibu sana hapa hapa Baby Soup Family, lakini pia katika familia ya mama wa kambo. Lakini pia nakukumbusha tu bonyeza na subscribe hivi sasa ili uweze kupata episode zingine punde tu zinapokujia.